Majlisi hii biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, lengo lake ni kubainisha maswali ambayo yamekuwa yanakithiri sana, tukaulizwa sana hayo maswali, na kunyamaza inakuwa si alama nzuri, kwa sababu ni masaili ilmi yanahitaji ufafanuzi, kwa sababu wanawachuoni wenyewe pia hawakuacha kitu. Hata masaili ambayo wewe hukutarajia kama utayakuta kwenye kitabu, unaweza ukayakuta yapo. Na Qur'ani sisi imetuambia turejee kwa Allah na mtume wake, farudduhu ila Allahi war rasul. Lakini pia sisi tukaambiwa na Allah, fasalu ahla dhikri, tuwaulize wasomi katika masaili ambayo sisi hatuyajui. Sasa anashidi Islamia, sisi tubainishe maukifu yetu, wala baada ya hapo hatutaki kusikia kelele, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi. Nakumbuka maneno ya mwisho mimi kuyaona, maneno ya mwisho kuyaona yalisema kwamba nyinyi mahizbi kazi yenu ni anashidi tu, nashidi tu, nashidi tu. Ukienda mfano katika musannaf ya nani huyu Ibn Abi Shaiba, katika musannaf yake wanachuoni Abdurrazzaq, kuna riwaya ya Abu Salama. Riwaya ya Abu Salama inasema kanu yatanashaduna al-ash'ara fi majalisihim, ilikuwa maswahaba wanaimbizana, yani kila mmoja anamwimbia mwenzake nashidi, mashairi katika majalisi zao, katika vikao vyao. Na hili hata kabla ya Uislamu ilikuwa Waarabu ni washairi. Ndio maana ukisoma katika adab utaambiwa kuna shuaraul jahiliya, na wale shuaraul jahiliya walikuwa na mashairi mengi mazuri ya hikma, ya hamasa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyothibiti katika sahihi, Mtume alisema wa asdaqu kalimatin qalaha ash-sha'iru kalimatu Labid. Mtume asema katika neno ambalo aliwahi kulisema ni zuri ni ule mshairi ambaye anaitwa Labid aliposema ala kullu shay'in ma khala Allah, kila kisichokuwa Allah ni batil. Kwa hiyo watu walikuwa wakiimba mashairi, na Mtume alipokuja hakuwakataza watu kuimba mashairi, bali kilichokatazwa ni kuimba mashairi ambayo yanatoka katika maadili au mashairi ambayo yako na ghuluu. Mfano moja ya vitu ambavyo Waarabu ilikuwa wanapenda katika mashairi yao ni al-ghazal. Al-ghazal. Na tunajua kwamba kuna ghazalul fahish na kuna ghazal ambayo ni ya kawaida. Yani mshairi akianza kuandika kasida zake lazima msifu mwanamke. Hili jambo lilikuwa jambo la kawaida. Ndio hata Mru'u Kaisi yule aliitwa Majnunu Laila. Kwa nini? Kwa sababu junna fi hubbi nisa. Na hilo pia utaligundua kuwa ilikuwa mashairi yao wakianza kuyaandika lazima wamtaje mwanamke. Kaabu bin Zuhair ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema popote atakapokutwa auliwe. Yule bwana alivyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuomba msamaha, nini alianza kuimba? Alianza na kasida yake mashuhuri inaitwa Banat Suadu faqalbi alyawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufda makbulu wama suadu ghadata albaini idh rahalu illa aghadhu ghadhidu tarfi makhulu haifau muqbilatan ajzau mudbiratan la yushtaka qisarun minha wala tulu. Mashairi haya Zuhair, Kaabu bin Zuhair alianza kuyaimba mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Shairi ni refu na ni zuri, lakini kaanza kumtaja mwanamke. Ni ghazal, lakini ni ghazal ambayo sio fahish, sio fahish. Kwa hiyo Waarabu walikuwa wanaimba mashairi. Uislamu ulikuja kukataza yale mashairi ambayo ni machafu. Ndicho ambacho Uislamu ulikuja kukataza. Kaabu bin Zuhairi alianza kuimba maneno yake, akaanza kumtaja mwanamke, lakini Mtume hakumkataza sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alikuwa na washairi kama vile Hassan ibn Thabit. Hassan bin Thabit alisema wa ajmalu minka lam tarakattu aini wa mithluka lam talidi an-nisau khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka khuliqta kama tasha. Haya ni maneno ambayo masahaba walikuwa na msifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa tunukuu fatawa za ulama wa ahlu sunna wal jamaa, wanasemaje kuhusu anashidu islamia? Tukianza na shekhe wetu muhaddith Sheikh Albani Allah mrehemu, katika kitabu Majallatul Aswala al-adadu thani ukurasa wa 73. Sheikh Albani aliulizwa kuhusiana na anashid islamia. Sheikh akasema idha kanat hadhihi alanashidu, zikiwa hizi anashid dhata maanin islamia, ziko na maana ya Kiislamu, walaisa maaha shay'un, hazina chochote min almaazif, katika nyimbo, wa alati tarbi, zile ala za ngoma, kadufufi wa tuburi, kama vile madufu yale, sijui mabendi, wa nahwiha, fahadha la basa bihi, ili halina tatizo. Haya ni maelezo ya nani? Ya Sheikh Al-Albani. Kwa hiyo kama ni uhizbia basi tuliuchukulia huko. Sheikh Abdullah ibn Jibrin, na hii ipo katika mauqii yake, anasema annashidu huwa qira'atu alqasaidi. Sheikh Abdullah ibn Jibrin rahimahullah asema qira'atu alqasaidi ni kusoma kasida, imma bisautin wahidin, ima kwa sauti moja, au bitaraddudi jamaataini, au kwa kule kutaraddud, yani kukariri kariri makundi mawili. Waqad karihahu ba'dhu almashayikh, hakika wamezichukia baadhi ya mashekhe hizi anashid. Waqalu, wakasema innahu min turuqu sufia, ni katika turuqu sufia, njia za kisufi. Wa anna tarannuma bihi, na kuwa kuziimba hizo nashid, yushbihu alaghani, kunafanana na kule na zile nyimbo allati ambazo kwamba tuthiru algharaiza, zinaamsha hisia. Walakin almukhtaru indi, Sheikh asema mwishoni, lakini lile ambalo lenye kuchaguliwa kwangu, jawazu dhalika, zinajuzu hizo anashid, idha salimat minal mahdhuri, pale zitakaposalimika na mambo yaliyokatazwa kama vile vinanda na mfano wake. Tukija fatawa ya Sheikh Uthaymeen rahimahullah, na hii pia utaipata katika mawqii yake. Sheikh asema wala yumkinu lilinsani, haiwezekani kwa mtu an yuftia, akatoa fatwa bi annaha jaizatun, kuwa zinajuzu, ala kulli halin, katika hali zote, wala muharramatun, wala mtu hawezi akasema zimeharamishwa, ala kulli halin, katika hali zote. Lakini Sheikh asema wa idha kanat khaliyatan, lakini zikiwa zimeepukana minal ashiyai allati dhakartuha, na vile vitu ambavyo nimevitaja, fahiya jaiza, basi hizo nashidi zitafaa, zisiwe na ala za mziki, watu wasilegeze sauti na mfano wake, zitakuwa zinafaa. Sheikh Abdullah ibn Baz, Abdul Aziz ibn Baz, Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala asema al-anashidu al-islamiyya fiha tafsil, asema hizi anashidi ziko na upambanuzi, la yumkinu aljawabu anha mutlaqa, huwezi ukajibu tu moja kwa moja. Fakullu shi'rin, kila shairi au unshuda au nashidi, sawaun sawasawa, summiya anashidu islamia, zikaitwa nashidi islamia, au ghairi dhalika, au ghairu dhalika, au kinyume na hivyo, la budda an yakuna saliman, hakuna budi ziwe tu zimesalimika, mimma yukhalifu shar'a, na kile kinachokhalifu sharia. Kwa hiyo hii ndio maukifu yetu. Sasa mtu ambaye ana maukifu yake ni yeye, sisi maukifu yetu ni hii, kuwa maadamu zimekuwa mbali na yale makatazo, basi zitakuwa ni jaiz, ama zikiwa na makatazo zitakuwa hazifai. Khalas. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu Fatawa asema inna mithla hadhihi almasail alijtihadiyya, mfano wa haya masaili ya ijtihadia, la tunkiru bilyadi au la tunkaru bilyadi, masaili haya ambayo kila mwanachuoni ana kauli yake, haya masaili hayapingwi kwa mkono, walaysa li ahadin, wala hana ruksa mtu yoyote, an yulzima nnasa bitibaihi, kuwalazimisha watu kumfuata yeye, kufuata kauli yake, walakin yatakallamu fiha bilhujaji lilmiya. Unachotakiwa sio useme tu hizbiyina hawa, zungumza kwa ilmu, weka hoja zako ilmia, si matusi, si kejeli. Sheikhul Islam asema lakini yatakallamu fiha bilhujaji lilmiya, hoja za kielimu zajulikanwa, si matusi wala si kejeli. Faman tabayyana lahu sihhatu ahadi alqawlaini, ikibainika kwa mtu usahihi wa moja katika kauli hizo mbili, tabiahu, ataifuata. Waman qallada ahla alqawli alakhari, na yule atakayefuata kauli ya mwanachuoni mwingine, fala inkara alaihi, basi huyu hapingwi. Sasa kama hutaki ikhtilafu, uwe na dini yako Na wanawachuoni wako na vitabu vyako, huko yawezekana usipate ikhtilafu.